Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Hii ni taarifa kwa umma iliyotolewa na jeshi la polisi ikielezea tukio la mtu mmoja kujeruhiwa kwa kupigwa risasi. Jeshi la polisi mkoani Arusha limefanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mtu mmoja aitwaye Bakari Halfani mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Sombetini jijini Arusha kujeruhiwa kupigwa risasi mguuni. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba tukio hilo lilitokea tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 muda wa saa 4 usiku katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha, wakati Abdulazizi Bakari mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Levolos jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari kudai kuvamiwa na Bakari Halifa akiwa na wenzake kwa kutumia silaha ya jadi iliyopelekea Abdulaziz kutumia silaha aliyokuwa nayo. Aidha, wawili wanashikiliwa kuhusiana na tukio hilo na uchunguzi unaendelea. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Baada ya taarifa hiyo, tulifika mtaani ambapo anaishi kijana Bakari Halifa ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sombetini, ambapo ndugu, jamaa na majirani walipinga taarifa hiyo na kueleza kwamba vijana hao sio wahalifu na walikuwa wakitoka kwa babu yao na kwenda kupata chakula kwa dada yao, kama hapa ambavyo wanaeleza.
Pamoja, anza.
Kwa majina naitwa Lawrence Richard, mimi ni mdogo wake na Bakari Halifa. Jana usiku alipigwa risasi na Dogo Janja. Tulikuwa tunatokea nyumbani, tunaenda kwa dada yangu, tunaenda kuchukua mboga. Tunakunja tu kona ya hapa hivi, tukakutana nao hapa hivi. Ndo tukaanza kushambuliwa, ndo tukaanza kukimbia.
Yaani kwa nini wawashambulie? Ni wafanyaje?
Sisi hatujui sababu, kwa maana mimi nilikuwa napita upande wa huku hivi, kakangu alikuwa anapita upande wa huku hivi. Kakangu akaamua asipite huku, akapita huku, mimi nikapita upande wa huku. Huu upande wa huku hivi ndo Dogo Janja alikuwa amesimama upande wa hapo hivi. Ndo akatoa risasi akatupiga.
Akatoa risasi, akatoa bastola.
Akatoa bastola akampiga kakangu mguuni.
Na wao walikuwa kina Dogo Janja walikuwa wanafanyaje hilo eneo?
Walikuwa hapo kwenye hilo geti, hatujajua walikuwa wanafanyaje, lakini walikuwa wamesimama hapo hivi. Sisi tulivyotokea tu hivi, Dogo Janja akashuka kwa hapo, ndo akatoa risasi akampiga kakangu mguuni.
Kwa baada ya hilo tukio mmefahamu walikuwa wanafanyaje hapo?
Hapana, sisi tulikuwa tujui wanafanyaje.
Walikuwa wanafanyaje?
Ndio.
Na baada ya kumpiga ile risasi ya mguu?
Tukakimbia, kakangu akaenda nyumbani. Mimi nikakimbia huku hivi chini kwenda kutafuta msaada, ndo nikaenda hapo hivi, huyo mkaka ndo akaniambia nikae mpaka asubuhi ndo tutakuja nyumbani kuongea vizuri na wazazi. Kakangu ndo akachukuliwa akapelekwa hospitali. Walivyotoka hospitali wakapitiliza kwa polisi.
Kwa wao ndo walimchukua wakampeleka hospitali.
Hapana, alienda na mama mdogo wangu.
Yaani baada ya ile tukio la yeye kupigwa risasi, alichukuliwa na nani na alienda?
Alichukuliwa na jirani mwanajeshi hapo.
Alichukuliwa na mwanajeshi pale na Hamisi, Omari Hamisi aliotoa gari lake na kwenda hospitali. Ndo akaenda na mama mdogo wangu huko hivyo
Huyo Dogo Janja baada ya hapo alirudi labda kuongea na nyinyi kama familia?
nasikia alirudi mara ya pili. Kakangu muda anatoka kunitafuta mimi hapa hivi na majirani na mwanajeshi pale hivi. Akakutana na au marafiki zake na Dogo Janja wakamtishia tutakuua, na kakangu akabidi na yeye akimbie kimbilie ndani.
Sasa hivi sasa kinaendelea nini?
Sasa hivi huko nimepewa tu taarifa kakangu bado kashikiliwa huko ndani, hawataki kumwachia polisi.
Wapi? Polisi. Na kakako anafanya shughuli gani?
Ndio. Kakangu bado anasoma
Anasoma
Sombetini form 4.
form 4.
Ndio.
Na anaitwa nani?
Bakari Halifa Ituke. Ndio.
Naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo mdogo wangu amepigwa risasi. Jana walikuwa wanakuja nyumbani kule nyumbani kwangu, maana ndo wanakujaga wanakula afu wanarudi kwa babu. Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV kidogo, nikasikia milio ya risasi zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia kama kelele, nikasikilizia kidogo, nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu.
Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita imempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huko, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba wanamkaba. Na kama kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata.
Mlivyotoka sasa kule ndani baada ya kuambiwa kwamba mdogo wako amepigwa risasi, mlivyotoka nje mliona nini na Dogo Janja alikuwa wapi na alikuwa ameshika nini?
Alikuwa ameshaondoka. Huyu alikuwa huko nyuma mamangu mdogo maana namjua, alimwambia Dogo Janja, mbona umempiga mdogo wangu risasi? Hadi anasema kwamba babu anasema Dogo Janja akamwambia wewe si Aisha wewe. Alafu wakaondoka.
Baada ya hapo sasa
Baada hapo ndo wakamchukua wakampeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali wakasema kwamba waliambiwa na maskari akishatibiwa wapigie simu ili wachukue gari waje kumtafuta Dogo Janja. Lakini wanasema walipomaliza kutibiwa walipompigia simu maskari akamwambia njooni kwanza kituoni. Walipofika pale kituoni wakaambiwa subirini hapo tutatafuta gari. Akasema wakatoka maskari yule ambaye mmoja anasema anataka kutafuta gari. Walivyotoka wamerudi akasema wanataka, wakaambiwa hivyo mtakuwa mshikiliwe maana hii kesi huyu ndio kibaka alitaka kumkamata nani wamkabe Dogo Janja, kwamba wakatakiwa waweke wote ndani. Yeye mume wangu akasema kwa sababu anaenda kazini na kujielezea ndo wakamwacha yeye arudi, lakini wale wengine wakaachwa pale.
alipigwa risasi ngapi mguuni?
Mimi nimeona shimo hapa moja, lakini nilisikia risasi tatu zimelia.
Unaiomba nini serikali juu?
Itende haki, haki iangaliwe upande wa haki. Wasiangalie tu sababu tu ni viongozi au kwa sababu ni superstar. Itendwe haki pia na kwa wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wala sio mwizi. Wala hajaikuwa mwizi. Hajaikuwa mwizi. Kwa jana nilijua wameniulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi na wadogo zangu ndio watu tujilee sisi wenyewe.
Kristo. Naitwa Ali Abdul Dugara, mjumbe wa serikali za mtaa. Kuna tukio limetokea mtaani kwangu karibu kabisa na nyumbani, kama baada ya nyumba mbili. Kuna kijana ambaye namjua kwa jina moja anaitwa Boka, anasoma shule ya sekondari Sombetini. Ni kijana ambaye sijawahi kusikia tatizo lake lolote. Anapokaa anakaa na babu yake. Hapo napokaa mimi kuna shemeji yake amepanga, waga wana share maisha. Mara nyingi nawakuta wanakula pamoja pale. Sasa sijazani kama katika kupita huko alikuwa anatoka kula au la. Katika maneno inavyoonekana wanaongea pale nyumbani kwamba alikwenda kwa ajili ya chakula. Kwa kweli kwa yule kijana anavyomjua, kwa kweli sijawahi sijui labda huko nje kama mjumbe, sijawahi kupata taarifa zake za wizi. Alafu huyu kijana ni wa hapa hapa, alafu alipofanya hilo tukio ni hapa hapa ambapo kuna sehemu ina duka pale mbele. Kuna mwanajeshi mmoja nahisi ni kanali, kama sio luteni kanali ni kanali. Wale vijana yule kanali anawajua wale vijana vizuri sana. Sidhani kama wale vijana wanaweza kaja wakafanya tukio mbele yake, kwa sababu na yeye alikuwepo katika story ninazosikia. Sidhani kama wanaweza kaja wakafanya ile tukio na wanajulikana kwamba wakaja kumuibia mtu kama hata wenyewe kama ni wezi, kwa mtazamo wangu mimi. Na hapo alikuwa amekuja kwa rafiki yake wa kike, nasikia amemrudisha, sio amekuja kumuona, sijajua kama alikuwa amekuja kumuona au la. Lakini kwa sababu ya umaarufu wake na yeye ndio muhusika wa yule mtu anayemfuata mtaani, labda ndio maana wanaliongea sana ile swala.
Na alikuwa ameshika ile bastola.
Napewa taarifa kwamba ni Abduli, lakini kushuhudia kwa macho sijashuhudia.
Sasa unataka hitaji lako ni nini ukiwa kiongozi wa wananchi hao? Kwa sababu inaweza ili swala likatafsiriwa ni la kisiasa.
Hitaji lako
Je, ni sahihi kulitafsiri hivyo? Kwa sababu huyu ni mgombea wa udiwani.
kwa upande mmoja au mwingine sio sahihi. Inawezekana pia yule kijana baada ya kumuona yule kidogo, kwa sababu ni usiku, labda alihofia kwamba anaweza kawa ni mwizi, na ndio maana naye akafanya tukio kama lile. Lakini kwa jinsi ninavyomjua yule dogo sio mwizi. Sijawahi kupata taarifa zake za wizi.
Sasa of course nakuuliza pia kwa sababu wewe ni mwanasiasa.
Ni sahihi hata kama angekuwa ni mwizi kufyatua risasi kwa namna hiyo, na huyu tunatarajia angekuwa kiongozi sasa.
Kwa si sahihi, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo, kama alivyopiga juu mara ya kwanza, yule dogo alivyokuwa anakimbia, nadhani angechukua hatua nyingine, kwa sababu kama walikuwa ni wengi walikuwa na uwezo wa kumkamata.
Na ni mtoto mdogo bado anasoma. Yuko form 4. Na mamake mdogo alioenda naye polisi wote wamemweka ndani. Wamekataa mzamana kwa sababu gani?
Huyo kijana tunamjua Bakari. Angekuwa si inasemekana kwamba ni kibaka, tunamjua, anapita kila siku, ndugu zake tunamjua, sio mwizi, sio kibaka. Sawa eh? Sisi tunachotaka haki itendeke, si ndio?
Yaani kwenye swala la ushahidi wananchi wapo na wamemshuhudia, na mara kibao wanakuja kwenye nyumba hii na video ya risasi alizompiga dogo ipo na swala la siasa kumpiga risasi dogo halihusiani.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.